Imekubali. Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Kwanza kabisa kabla sijazungumza, nilifikiri ilikuwa ni vyema mwenyeji wetu ambaye ni Plus TV ndio azungumze kwanza, kwa sababu yeye ndio anaoni hivi vipindi, yeye ndio amefanya kazi kubwa ya kuboresha channel hii ambayo kwa kipindi kifupi sana imejichukulia umaarufu mkubwa sana. Kwa kabla mimi sijasema lolote, ningependa nirudishe kwa Clouds Plus, alafu baada ya hapo tena kumradhi, napenda kusema Clouds Plus, ni Plus TV, ili zungumze machache, alafu na mimi ndio nitapata muda wa kuzungumza. Asanteni.
Karibu sana Mr. Ramadhan Bukini.
Habari za asubuhi ndugu waandishi na wageni ambao tumewalika leo kuja kuona uzinduzi wa msimu wetu mpya wa Zaidi na Zaidi. Mimi naitwa Ramadhani Bukini, ni mkurugenzi wa uendeshaji wa Plus TV, na kwa ufupi kujazia ambacho amekisema Gift Swai, mtangazaji wa kipindi chetu cha Sebuleni, ni kwamba leo tumekutana hapa kuzindua msimu wetu mpya ambao unaitwa Zaidi na Zaidi. Kwa nini Zaidi na Zaidi? Sisi tulianza kufanya kazi na partnership yetu na MultiChoice takriban mwaka mmoja uliopita, na tulianza kwa kujipambanua kwa kuleta maudhui ambayo yanabeba sana uelekeo wa kuhabarisha watu kuhusu mambo ambayo yanahusiana moja kwa moja na maisha yao ya kila siku. Tulianza kwa kuonyesha vipindi kama Mtazamo, tuliboresha kipindi chetu cha asubuhi kama Sebuleni, tulionyesha vipindi vya lifestyle kama On Air na vipindi vya habari za kila siku ambazo zina trend kama kipindi chetu kizuri ambacho kinaitwa The Trend. Kwa kipindi cha mwaka mmoja, vipindi vyote ambavyo tumeviona vilikuwa vinafanya vizuri sana. Baada ya kuadhimisha mwaka mmoja, tumefikiri sasa ni muda mwafaka kwetu kuongeza zaidi yale ambayo tulikuwa tunaofa kwa kipindi cha mwaka mzima. Kwa hiyo maana ya neno zaidi na zaidi ni tunajua tulikuwa tunatoa zaidi ya watu wenzetu ambao walikuwa wanakitoa, lakini kwa mwaka huu wa pili tunatoa zaidi, tumekuja kuleta zaidi ya vile ambavyo tumekuwa tunavileta kwa mwaka mzima. Na leo tunazindua vipindi vitano. Kipindi cha kwanza ambacho tunakizindua leo kinaitwa Vamia Jiko. Nafikiri mnaona kwenye bana. Na kipindi cha pili tunachozindua kinaitwa Being a Star. Vamia Jiko kinafanywa na ESHA BUHETI, na kipindi cha Being a Star kinafanywa na Lulu Diva, lakini tuna kipindi kingine ambacho kinafanywa na manguli wa mchezo wa ndondi hapa Tanzania, kaka yangu Rashid Matumla na kaka yangu mwingine anaitwa Jimmy Kabwe, mtawaona. Hawa ni watu ambao ukizungumzia mchezo wa boxing kiukweli hakuna namna ya kuweza kuwa dispute. Lakini pia tuna kipindi kingine ambacho pia tuna kilaunch kinaitwa On Air. Hichi kipindi cha On Air tunafanya relaunch kwa sababu ni kipindi ambacho kimekuwa kikirun kwa takriban miaka miwili sasa, na tumefikiri ni wakati muafaka sasa kwetu kukiongezea nguvu nyingine. Kwa hiyo kuna watu ambao wameongezeka kwenye kipindi, tunaamini ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kutangaza, wana uwezo mkubwa sana wa kutafuta habari ambazo mtu ambaye anazipokea anafanana nazo au angetarajia kuzipata. Lakini pia tunazindua series ya boxing ambayo itafanyika kwa kipindi cha miezi miwili. Series hii itakuwa inafanyika kila wiki mara moja, na kwa wiki moja itakuwa ina bout, yani maana yake mapambano 7, mapambano matano ya utangulizi na mapambano 6 ya utangulizi, lakini na pambano moja ile ambayo tunaliita ni main. Katika hii series mapambano yote ambayo tutakuwa tunayaona yatakuwa ni knockout, kwa sababu mshindi anapatikana mwisho wa hii series na zawadi nono kubwa sana itatolewa kwa mshindi ambaye atapatikana mwisho wa hii series. Hapa atakuwepo promoter ambaye tunasaidiana naye kuandaa mashindano, tutamsikia yeye kwa kirefu zaidi. Kwa kabla sijamkaribisha ESHA BUHETI kuelezea kipindi chake ambacho kitaanza hivi karibuni kupitia Plus TV, naomba mwenzangu Baraka naye aongee kwa nini MultiChoice wanafikiri Hii ni partnership ambayo hawawezi kuacha ipite na wamezidi kuiongezea nguvu zaidi na zaidi. Karibu.
Asante sana Rama. Kwanza kabisa kwa niaba ya kampuni ya MultiChoice Tanzania, of course kupitia DSTV, sisi tunasema asante sana kwa kutukaribisha siku ya leo. Tunafikiri ni siku muhimu sana katika kuendeleza kile ambacho tumekusudia siku zote, ambao ni kuwaburudisha, kuwahabarisha Watanzania kwa ujumla. Siku hii ya leo kwetu sisi ni muhimu sana kwa sababu tulipoanza partnership hii na safari yetu tulitegemea mambo yatakuwa mazuri, lakini kuona leo yanazidi kuwa mazuri zaidi ni jambo ambalo kusema kweli linatufurahisha zaidi. Nafahamu kwamba uamuzi wa hivi vipindi vitano ambavyo vinakuja kwenye hii Zaidi na Zaidi ulikuwa sio uamuzi wa kwa kizungu gut feeling, sio wa gut feeling, lakini ulikuwa ni uamuzi ambao umetokana na majibu ya watazamaji. Yaani watazamaji walisuggest, walionyesha wanapenda vitu vya namna gani, lakini vitu ambavyo vilioana na ile dhima ambayo Plus wamekuwa nayo. Rama ameelezea hapa. Unachotaka ni kwamba watu wajifunze, unachotaka watu wawe inspired kwa kuona mambo mazuri yanayofanywa na watu wengine, unachotaka watu wahabarishwe, lakini unachotaka kingine watu pia wafurahi kwenye michezo na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo vipindi vyote hivi vimezingatia yale mambo muhimu ambayo jamii yetu inazungukwa nayo. Jambo jingine la msingi la kusema ni kwamba Plus TV kuwepo ndani ya DSTV inatoa fursa kwa Watanzania kushowcase vitu ambavyo tunavyo, ubora ambao tunao kwa wenzetu huko Afrika, kwa sababu Plus TV inaonekana nchi kadha wa kadha Afrika. Kwa hili ni jambo zuri sana. Wale ambao wanapata nafasi naona vipindi kama Ina Huu, Being a Star, Ndondi kama alivyosema Rama, lakini Navamia Jiko, ni vipindi ambavyo vimechaguliwa kutokana na umahiri ambao ulionyeshwa na watu ambao wanaviandaa vipindi hivi. Kwa hiyo maana yake sasa watu hawa wana graduate kutoka kuwa wanafunzi wa shule ya msingi au sekondari, kwa maana ya kuwepo Tanzania tu, na sasa wanakwenda kwenye level ya university, kwa sababu wanaenda kushowcase mambo yao sasa huko mbele Afrika nzima. Kwa hiyo hii ni opportunity kubwa sana ya wao kujiendeleza, lakini pia kufungua njia kwa watu wengine ambao watakuwa inspired na kuanza kutafuta opportunities ya kuweza na wao kupata nafasi pale Plus. Kwa sisi kwetu ni kitu kikubwa sana. Cha kipekee zaidi kwa upande wangu mimi binafsi of course ni hili suala la boxing. Na najua nitakuwa naongea mapema kabla. Tarehe 28 najua kuna pambano kubwa sana na litaelezwa kwa kirefu hapo mbeleni. Lakini ni mwendelezo wa kusema tulitoka kule kwenye ndondo ambayo ilikuwa ni football, local football. Rama hapa amesema kuna series ya boxing inakuja ambayo katamka hapa kutakuwa kuna mapambano mengi, lakini kwa kipindi cha miezi miwili. Kwa maana yake nini? Mchezo huu ambao ukiangalia una wapenzi wengi sana, lakini kama vile ulikuwa hauna platform, sasa unaenda kupata platform ya kipindi hichi Rama alichosema, ambacho kitakuwa na watu wazito sana. Nimtaja hapa Matumla, kamtaja Jimmy Kabwe rafiki yangu wa muda mrefu, na tunajua umahiri wao kwenye hii field. Sasa hili linachagizwa zaidi na mapambano haya kama nilivyosema ya tarehe 28 ambayo pia yatakuwa yana involve mabondia wakubwa, lakini yatawezesha Watanzania kuonyesha ubora wao, lakini yatawezesha wasionyeshe tu ubora hapa Tanzania, lakini ubora wao unaenda kuonekana huko kwa wenzetu. Kwa hiyo kuendelea kulikuza jina la Tanzania, kudumisha lugha yetu, lakini pia kuendelea kujikwamua Kiuchumi, kwa sababu unapofanya mambo haya tunafahamu hayaishii tu kwenye sifa, yanaenda pia na kwenye mfuko, na tunafahamu juzi juzi tumesemwa tuko kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo hii itaenda kuchagiza zaidi ili basi watu wetu nyuso za furaha ziendelee kuendelea mbele zaidi na tuweze kusaidia familia yetu na nchi zetu, nchi yetu kwa ujumla. Kwa kifupi kabisa mimi napenda kutoa pongezi kwa Plus kwa yale ambayo mmeyafanya kwenye kuboresha channel yenu, lakini sisi pia tunaahidi tutaendelea kushirikiana na nyie kuhakikisha yale mambo yote mazuri ambayo watu wetu wa Tanzania wanayapenda basi anapata platform hii nzuri kabisa ya Plus. Nani asiyemjua sasa hivi Gift? Hakuna mtu amjui Gift Tanzania hii kwa sababu ya kipindi kile cha asubuhi cha Sebuleni. Hata yule ambaye hapendi hana choice, kwa sababu katika vipindi vya asubuhi kwenye TV zote hakuna kipindi kizuri kama Sebuleni asubuhi, na wameenda wakigrow taratibu taratibu. Kuna yule jamaa yangu wa sports kila siku anakuja na mambo mazuri kwenye engo tofauti.
Kipindi cha kwanza ambacho tunaanza nacho ni kipindi cha Vamia Jiko ambacho kinafanywa na ESHA BUHETI. Mimi sitakuwa mzungumzaji sana, lakini yeye mwenyewe ambaye ni mwandaaji na mfanyaji wa kipindi hiki atakuwa na mengi ya kuongea, na baada ya kuelezea kipindi chake tutakaribisha pia maswali kwa wanaotaka kumuuliza maswali kuhusu kipindi chake. Esha, karibu.
Kwa tungempisha hapa kulikuwa kuna nafasi.
Sawa. Anakaa hapa.
Nasikika? Nasikika huko?
Yeah.
Asalamu alaikum. Wakubwa nawapa heshima zenu. Cha kwanza naomba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katika kitu nilichokuwa nasubiri kwenye maisha yangu ni hiki. Cha pili naomba niwashukuru Plus TV, DSTV na wowote waliohusika kwenye jambo hili. Hivi nimejitambulisha maana I'm so excited. Kwa jina naitwa ESHA BUHETI, ukiniita mama ntilie mrembo nitashukuru. Kwa nini? Kwa nini Vamia Jiko? Unajua mimi ni mtu ambaye huwa napenda kuja na vitu tofauti sana, ili mradi tufanye jambo linaloendana na maudhui. Nimetembea na nikafanya research, nimegundua kwamba vipindi vingi vya mapishi vinafanana. So nikataka kuja na utofauti kidogo kwenye kipindi changu. Niwaambie ukweli, kama itatumika oven au gesi basi ujue imebidi sana. Mimi nitacheza na kuni na mkaa tu. Hii ni kutaka kuwalenga watu ambao wanahisi kwamba natamani kupika keki lakini sina oven. Lakini mimi kupitia mkaa na kuni yangu nitamfanya yule ambaye anatamani kupika pishi fulani ajue kwamba nikiwa sina hichi kifaa kumbe naweza kupika kutumia kitu fulani. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo utofauti wa kipindi changu yani ni mkubwa sana. Tunavamia jiko lolote, sisi tunapika popote. Sitaki mimi kuandaliwa seti sijui manini tunaenda feri, tunalivamia jiko la muuza samaki, tutalitengeneza tunavyotaka sisi, tutapika chakula pale na tutakuletea mezani, hutojua kwamba kilipikwa feri. So sitaki kufungua sana. Nataka niweke kwenye bracket, but nawaahidi katika kipindi ambacho kitakuwa kinatazamwa kuliko chochote. Yaani nyie wengine huku nyuma yangu mjipange, niwaambie ukweli. Yaani ikifika Vamia Jiko hakuna mtu atatoka. So nawaahidi mambo mazuri.
Lakini Plus TV na DSTV kiukweli naomba nitoe shukrani zangu sana kwa sababu nimegundua huku hakuna longolongo. Nikisema hakuna longolongo ni mimi ni msanii na nacheza kwenye huba. Then hapo hapo nikapewa nafasi nikaonekana huyu mtu ana kipaji kingine cha kupika. Kwa nini tusimkuze zaidi? So kwa hilo mimi nalishukuru sana na nimelipokea. Kaka yangu Baraka na bosi wangu, na waahidi sitowaangusha. Na nyie watu wa media ndio mnisute. Yaani mimi nataka nyie ndio muwe mashahidi. Kwa kusema hayo, naomba nikitambulishe rasmi kipindi changu cha Vamia Jiko, na mimi ndio nitakuwa mpishi na muandaaji na muongozaji wa kipindi hiki kupitia Plus TV na DSTV. Asanteni sana na ninawashukuru. Naomba mniunge mkono na mnipokee.
Asante sana ESHA BUHETI kwa kutambua mchango wenu, ndugu waandishi wa habari, ambao ninyi ndio mnatusaidia kuyafikisha huko duniani haya ambayo Esha ameyazungumza. Tunakaribisha maswali ama kama kuna mtu ana lolote anahitaji kuwekwa sawa, karibuni sana. Na utaratibu utakuwa utanyosha mkono, tutakuchagua, alafu utauliza swali lako ama utatoa hoja yako, alafu baadaye utazijibu zote kwa pamoja. Karibuni.